Kwanza tuombe radhi kwa kuchelewa kuanza mkutano wetu na wanahabari ambao tulitangaza kuanza saa 5 kamili, na tunachukua nafasi hii kuwakaribisha sana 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 hapa makao makuu ya klabu yetu Young Africans. Kama ilivyo ada, klabu ambayo inao ukumbi wake wa wanahabari, ukumbi ambao unajitosheleza. Cha muhimu na cha kuzingatia ni kwamba wakati wazungumzaji watapokuwa wanaongea, basi kama kutakuwa na minong'ono hapo nyuma ya kamera haitapendeza, hasa katika afya ya mkutano wetu huu wa habari wa siku ya leo. Mambo mazito ambayo yanakuja kuzungumzwa hapa hayahitaji kabisa ming'ong'ono ya chini chini. Kama utajihisi unahitaji kuongea, ni vyema ukafungua mlango kisha ukatoka ukazungumza na ukamaliza. Na imani kila kitu kipo sawa, mambo yako vizuri. Kama mtu bado hajaset mic yake wala kamera yake, sekunde hizi 10 ni kwa ajili ya kuset microphone na kamera. Kama bado hujaweka microphone yako hapa wala kamera yako, sekunde hizi 10 ni kwa ajili ya kufanya setup ili tuweze kuanza rasmi mkutano wetu na wanahabari. Naam, ukimya nao ni jibu. Basi wanahabari, nawakaribisha sana makao makuu ya klabu yetu. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Bugatti Haji Sunday Manara aje kuzungumza na wananchi, atueleze nini hasa kilichotuleta siku ya leo, kwa nini wanahabari tuko hapa na kipi kinakwenda kujiri siku ya leo mpaka kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa heshima na taadhima, wananchi, Bugatti huyu hapa.
Za mchana, wanahabari wenzangu, kwa mara nyingine tunawakaribisha makao makuu ya klabu bingwa ya Tanzania, klabu kubwa zaidi, klabu kongwe zaidi, mabingwa mara 30 wa taifa hili, kwenye makao makuu yetu hapa tuzungumze. Kwa niaba yenu tuwaambie wa Tanzania kile Yanga ambacho inataka kuzungumza nao mchana huu. Leo pamoja na mambo mengine kubwa, tunakuja kuwatangaza wasanii watakaotumbuiza au watakaoburudisha siku ya kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 Aprili Jumapili. Tutakuwa na wasanii tofauti tofauti wenye test na vionjo tofauti, lakini pia tutakuwa na ma DJ watakaoongoza show yenyewe ya tarehe 4. Jambo kubwa hii ni kama ile inayofanyika kule Amerika, na ndio hiki tunachoenda kukifanya kesho kutwa. Tumeleta kama nilivyosema mchanganyiko wa wasanii wa ladha na kwa maana ya testi tofauti. Kwa mwanzo kabisa ningependa nimtambulishe DJ wetu Ali B. Tampa nafasi ya kuzungumza kazi aliyotuandalia Jumapili, nini anataka kufanya. Wote mnamjua. Yaani sasa hivi ukifanya show bila DJ Ali B, hiyo sio show. Hiyo utakuwa unafanya tu kivyako vyako, umekaa mtaani unaomba Mungu na wenzio. Ali, wanayanga wote nchi nzima sasa hivi wanakuangalia, wanataka kusikia umeandaa nondo gani, umejipanga nini. Hawa watu wa Yanga hawa wanakujua wewe ndo DJ wao Sasa hebu njoo hapa nilipokaa useme umeandaa nini.
Kabisa.